Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie. Praise the Lord. God bless you. Niseme kwa wageni, naitwa Pastor Kibathi na nimesimama mbele ya watu wa Mungu nikiwa nimeokoka. Dhambi zangu zimeondolewa zote, na kama vile watoto wamesema kwa hiyo skit, hata ingawa hawakuongea, sijui kama ile kitu ina trend last week ni kitu kinaitwa echoes. Sasa sijui kama yao imekuwa echoes of silence kwa sababu hawakutoa sauti, lakini the message was put across. Praise the name of the Lord. Niseme hata mimi dhambi zangu zimesahaulika na ninamfurahia Bwana. Vile nimeona mfano wa huo msalaba na dhambi zote zimeachwa hapo, ukahisi furaha ndani yangu, nikajua Yesu Kristo alilipa gharama ya juu sana. Na wageni wetu, hiyo familia ya Eric, God bless you. Kutoka a Muslim kuwa a Christian and a born again Christian, that is the best decision one can ever make in this world. Praise the name of the Lord. Kumkubali Yesu kwa sababu sisi tunaamini Yesu yu hai. Sisi tunaamini Yesu anatuponya. Sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni kila kitu. Praise the name of the Lord. Hata ingawa kuna changamoto katika Ukristo, katika ile hali ya kumkiri Yesu kama Bwana, tunajua ya kwamba hatimaye hii dunia siyo yetu na kwetu siyo hapa. Tunajua ya kwamba kama vile tulikuwa tunafundishwa kwa Bible study ya kwamba sisi ni kupita tunapita, na tukishaingia katika hukumu na yule mwenye kutuhukumu akose jambo lolote la kutuhukumu, bila shaka tutaurithi ufalme ule tunasema ni wa milele. Praise the name of the Lord. Our pastor is not with us, wame travel na Mama Morris huko Murang'a kwa shughuli zingine, na Mungu awabariki wakiwa pale. Praise the name of the Lord. Niseme wakati tulikuwa tunafundishwa Bible study, hata kabla niingie kwa ujumbe wangu, nilihisi ya kwamba Mungu atusaidie. You know there are some people who pay the ultimate price kwa sababu ya vile wanapenda Bwana na vile wanapenda kazi ya Bwana. Nilijiuliza swali nikiwa pale, our brother Dominic alikuwa anaendelea pale. Tumesoma ya kwamba Uria alitolewa kwa vita ili akuje nyumbani, na kitu cha kwanza yule Daudi na ni mfalme alifanya ili amshawishi, kwa sababu Daudi alikuwa anataka kufanya kitu kinaitwa cover up. Alikuwa amejua ni nini amefanya, sasa anataka kutumia Uria kama cover up. Na Bible inasema alipoingia Daudi aliongea maneno matamu kwake, maneno matamu. Halafu ukisoma hapa Bible inasema alijaribiwa ama alikuwa enticed na a gift of food. Aliambiwa enda kwako, halafu alipokuwa anaelekea huko, ati gift ama zawadi ya chakula ikamfuata. Praise the name of the Lord. Alipokataa kuingia kwake na kufurahia hiyo gift, Daudi alijaribu mbinu ingine, na nikajiuliza, huu mfalme na ni mfalme wa Israeli na anamuogopa Mungu, ati alijaribu mbinu ingine ya kumfanya Uria mlevi. You know, tunasikia tu hadithi za kwamba watu wale wanakunywa pombe, kuna vitu wanawekewa kwa pombe huko kwa baa, wanalewa, wanaibiwa. Imagine mfalme kama Daudi ati anapanga vile Uria atalewa. Alimpatia kinywaji ili alewe, na kwa sababu pengine Daudi alikuwa anajua walevi wanaweza fanya lolote. Mlevi anaweza lose what we call self-control. David thought if Uriah is drunk, he is going to lose self-control, na ataenda kama vile mpango wa Daudi ulikuwa utafaulu. Lakini David underestimated this man.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapenda nchi yake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapenda mfalme wake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapenda hata huduma, kwa sababu yeye alikuwa mwanajeshi. Praise the name of the Lord. Hata pombe hangekubali, hata hiyo pombe, hata ule ulevi hangekubali, ati kwa sababu ni mlevi a lose self control na afanye vile Daudi alikuwa anataka. So he also refused. Praise the name of the Lord. He refused to defile himself. He refused to go according to the wishes of the king. He stood up to the king. So nilikuwa naambia Mungu, I would like such a character ya mtu kama Uria. Hata akishawishiwa namna gani, hawezi kubali. Kama amekata kauli, huko ni kwangu, bibi ni wangu, lakini huko siingii. Nikiingia huko ni kama nimekosea Mungu Bwana wangu, kwa sababu wengine wako kwa vita na mimi hapa ndiwe ni kula na kulala. Hapana. Nikaambia Mungu nisaidie. Hiyo is a character ambayo inatakikana na msimamo ambao unatakikana kwa watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hata shetani atujaribu namna gani, to lose our self control, tukatae. Hata atuonyeshe zawadi za hapa duniani ambazo zinaweza kutupatia unajisi, tukatae. Tusimame kama Uria. Hatimaye hiyo yote alilipa. Alipokataa hayo yote, alipangiwa kifo. Praise the name of the Lord. Na hatimaye akauawa. So this is a man who paid the price kwa sababu ya kupenda nchi yake. Tupende Mungu wetu, tupende kanisa na tujiepushe na mambo yote yote ambayo yanaweza kuleta unajisi ndani ya mioyo yetu, na Bwana atusaidie. Niingie sasa kwa ujumbe wangu siku ya leo ya kwamba hakuna chochote kinaweza badilika katika maisha yako mpaka ufanye kitu. Ujumbe wangu ni hakuna kitu ambacho kitabadilika katika maisha yetu mpaka tufanye kitu. Nothing will change until you act. Until you take a step of faith, nothing will change. Many things go wrong in our lives, na tunajaribu kwa njia nyingi sana kurekebisha yale ambao hayaendi vizuri, lakini kama hatutafanya kitu katika maisha yetu, there is nothing that will change. Kuna wakati mmoja Mungu aliuliza swali mtumishi wake Moses. Wakati walitoka huko Egypt na wakasimama kando ya bahari ya Shamu ama Red Sea. Unajua, walipoona Wamisri wamewafuata, walianza kulia. Wakaanza kusema, sasa angalia, tutaangamia, hata afadhali tungekufia huko Misri. Wote wakaagua kilio, kulalamika, na hata Moses inaonyesha hata yeye pia aliingia katika hiyo kilio. And then God asked Moses a question. Na tuogope maswali ya Mungu. Mungu huwa anauliza maswali na mengine tunaweza jibu, mengine hatuwezi tukajibu. So God asked Moses, why are you crying? Apparently Moses alikuwa analia. Why are you crying? Wakati nilisoma neno hilo, nilihisi ndani yangu ya kwamba huo haukuwa muda wa kulia. Ukisikia Mungu akikuuliza why are you crying, it means or it suggests the time for crying was over. God did not want any more tears. Mungu hakuwa anataka sauti tena za watu wanalia. Mungu hakuwa anataka tena kuona machozi ya watu wake. Kwa sababu aliambia Moses, instead of crying, tell the children of Israel to move forward. Praise the name of the Lord. Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. This is not the time for crying. Crying now is past. Na wakati mlikuwa mnalia, sikuwa naigilia. Lakini sasa sio wakati wa kulia, ni wakati wa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa machozi na kuna wakati wa kuvuta machozi na kujitia nguvu na kusonga mbele, uelekee kwenye hatima yako.
Pale Mungu wetu anataka uwe katika zile baraka zako Mungu wetu amekuandalia, sio kilio. We are not supposed to cry indefinitely. Yaani kila wakati ni kulia, ni kulia, ni kulia. Kilio ama kulilia Mungu iko na nafasi yake, na tena kutenda kitendo kama vile Mungu alisema, go forward. Tell the children of Israel to move forward. Praise the name of the Lord. So today, our God is going to teach us that the most important time, yes, hata kama kulia ni sawa katika maombi, pia kupiga hatua. Kupiga hatua na kuelekea mbele ukimwamini Mungu ni jambo la maana sana. Praise the name of the Lord. Nimesema ujumbe wangu ni kwamba nothing will change until you act. God was helping me that sometimes in our life, our inaction is our undoing. Kutotenda ama kutofanya kitu katika maisha yetu inaweza kuwa hiyo ndio tatizo letu. Kukaa tu without doing anything, hiyo inaweza kuwa ni tatizo katika maisha yetu. We are not supposed to be inactive, not doing anything, but we are supposed to be acting according to the word of God. Praise the name of the Lord. Ni baraka gapi ama ni mambo gani kanisa tumepoteza tu hivi hivi kwa sababu ya kutowajibika ama kutofanya kitu? There are so many blessings we have forfeited because of our inaction, kutofanya kitu. Tunaachilia tu, to forfeit means ni right yetu, lakini tunaiangalia tu ikienda. Ni baraka yetu, lakini tunaangalia tu ikienda. Ndiposa mwimbaji yule wa wimbo What a Friend We Have in Jesus aliimba akasema, "Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer." Praise the name of the Lord. What peace we often forfeit. Mwimbaji anauliza swali. Je, amani tunaiachia tu ni yetu, lakini tunaiachilia tu iende. What needless pain we bear. Anasema hiyo pain uko nayo, it is needless. Hiyo shida uko nayo saa hii, it is needless pain. There is somewhere you are supposed to take that pain and you have not taken that pain. Unatakiwa upeleke huo uchungu ambao uko ndani yako, peleka kwa Yesu, peleka kwa Mungu, usikae na huo uchungu. It is needless pain. You are paining yourself, and when you are doing that, you are denying your Lord the chance to help you. Praise the name of the Lord. Anasema hiyo needless pain tunaibeba just because we do not carry everything to God in prayer. If we take to God, that pain should not be needless. Bwana Yesu asifiwe. When things remain unchanged, mambo ikikaa kama vile jana kulikuwa hivi, leo hakujabadilika, tukiingia kesho tunaona mambo haijabadilika. Do you know, tukiishi katika majira ya kuwa hakuna kitu kinabadilika katika maisha yetu, kuna mambo inafanyika. There are some things that happen. If things remain unchanged for so long, either we react by blaming ourselves. Unajiona ni kama hii mambo yote, hizi shida zote, mimi ndiye nachangia. You blame yourself. Or if you don't blame yourself, you start blaming other people. Kama mambo haibadiliki, kama kutokubalika bado iko, poor performance in school, you are not getting good grades, wale ambao wanafunzi wako hapa, Wakati unaomba Mungu akusaidie, grade zako ziimprove. Uko mtu wa D, unaambia Mungu na kuamini niingie kwa C. Wewe ni wa C, unaamini Mungu akupeleke kwa B. Na wewe ambao ni wa B, unaamini Mungu akupeleke kwa A. Mambo ikikaa vile bila kubadilika, we sometimes blame ourselves. Labda mimi sio mwerevu vile, labda mimi sisomi kwa nguvu, walimu wangu ndiye shida. We start also blaming other people if things remain unchanged. There is a tendency even to blame other people. Hii ni makosa ya walimu wangu, ndio grade zangu zinakaa tu vile. Huko nyumbani wale wameoa wanalaumiana huko nyumbani. Hii yote imechangiwa kama vile tulifundishwa kwa Bible study, blaming other people because of our failures. Praise the name of the Lord. Kuna kitu kingine kinaweza fanyika. Maybe we lose hope. Tukiona hakuna kitu kinabadilika katika maisha yetu, ni rahisi sana hata kufa moyo, losing hope. Proverbs 13:12 inasema, hope deferred make the heart sick. Yaani tumaini, usipopata tumaini yako kile unatumainia, if that hope is deferred. Kwa mfano, ulikuwa na matumaini sana, ukiingia kwa hiyo ofisi, ile kazi ulikuwa unatafuta utaipata. Ukiingia kwa hiyo ofisi, unaambiwa bado tugoje, wale wanashughulika na mambo yako wako nje ya nchi. Pengine umegojea miezi miwili, unaambiwa let's wait for another 2 months. Ukitoka kwa huo mlango, unatoka ukiwa very dejected, unatoka ukiwa sick. Kwa sababu hope deferred make the heart sick. But when desire cometh, it is a tree of life. Praise the name of the Lord. Your desire, if it is met, unafurahia lile ni tunda, ni kama tunda. Sijui ni watu wangapi adhuhuri ya leo wako katika kanisa na unahisi wewe moyo wako wewe ni mgonjwa kwa sababu tumaini lako halijatimia. Sijui ni nini umekuwa ukitafuta, sijui kama ni biashara, sijui kama ni relationship, sijui kama umekuwa ukiweka matumaini makubwa katika Bwana abadilishe hali, abadilishe mambo, lakini bado mambo inakaa vile mpaka moyo wako unakuwa sick. Praise the name of the Lord. Very many people have slid into depression kwa sababu ya hope ile walikuwa na matumaini makubwa, ikiwa haijatimika wanakuwa wagonjwa mpaka wanapata hata depression. Nakuta mtu hataki kutoka kwa kitanda. Somebody want to spend the whole day at home, in bed. You want to withdraw from people. You don't want to share anything with anyone. You just want to be alone. Those are the symptoms of a sick heart. And maybe the heart is sick because of hope deferred. Praise the name of the Lord. But the word of God has a solution. Our God has a solution. Even to that heart that is sick today, because of the hope that you have had, your desires have not been met. Na unahisi ya kwamba ni mgonjwa. Our God, our Lord Jesus Christ, is a wounded healer. He can even heal not only our bodies, he can even heal our hearts. Praise the name of the Lord. Yesu anaingia mpaka huko kwa mioyo yetu. Huko tunasononeka, huko tunasumbuka, anaingia mpaka huko. Kitu kingine kinaweza fanyika, mambo ikiwa haibadiliki, there is a tendency to abandon the faith. Unasema hata sitaweka matumaini yangu tena kwa Mungu. I happened to come across, sijui ni nini, I happened to come across a letter somewhere.
It was in an office. Vile mtu anachokora chokora vitabu, nikaona karatasi hata ilikuwa ya hesabu, sio ile ya line, karatasi ya hesabu. Na yule alikuwa ameandika Dear God. Alikuwa ameandika mambo yale yote mabaya Mungu amemtendea. God, you did this, you did this, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Akahesabu, akahesabu, akienda kumalizia pale akasema, I am not worthy to live anymore. I am not going to kill myself, but God, please take my life. Chukua maisha yangu. Nimefika mwisho. Sitachukua kaba, sitakunywa dawa. Wewe kwa sababu ni Mungu na uliniumba, just take my life. Hakuwa wa kwanza kusema hivyo, kwa sababu hata kwa Bible kuna watu wengi sana walisema Mungu afanye nini? Achukue nini? Maisha yao. Kumbuka mtu anaitwa Elijah. Elijah ananifurahisha. Anafanya mambo maajabu, mambo makubwa kule Karmeli. Prophets of Baal wanauawa wengi sana. Very great victory. Alafu mwanamke anaitwa Jezebel anamtisha. Anamwambia wewe ndio uliua manabii wangu. Hata wewe kichwa chako kitaachana na mwili. Elijah alifanya nini? Wale wamesoma haya maandiko, Elijah alitoroka. Na alitoroka akaenda akajificha. Alipojificha kuna kitu aliambia Mungu. Please God, I want to die. Wakati nasoma hiyo maandiko najiuliza, si Jezebel alikuwa anataka kumuua? Praise the name of the Lord. Kwani Jezebel alikuwa anataka nini? Si alikuwa anataka kumuua? Na kwa nini siangojee tu upanga wa Jezebel akufe? Praise the name of the Lord. Unatorokea kifo pale, ukifika pale unaomba kifo. Unataka kukufa. Praise the name of the Lord. Labda aliona Mungu wetu ni wa huruma, atamuua polepole polepole bila matatizo yoyote. Lakini Jezebel ni kukata mara moja kichwa. Praise the name of the Lord. It's confusion. Hiyo ndio inaitwa confusion ya the people of God. Praise the name of the Lord. When things do not change, people abandon their faith. The zeal of the people of God fizzles out. Ile zeal ulikuwa nayo, the passion ulikuwa nayo ya kumhudumia Mungu, wakati mambo haibadiliki, hiyo zeal inaenda. Praise the name of the Lord. In the kingdom of God, watu wa Mungu wanatakiwa wafanye mambo happen. We are supposed to make things happen. In the kingdom of God, hakuna choice ingine. You have to make things happen. We were told when we are being taught, preparation is for you. God will never prepare anything for you. You prepare yourself. Uingie kwa mitaro, uombe Mungu, upige magoti, ulie, ufunge, mpaka mambo ibadilike. That's the principle of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika Isaiah 52. Nikiendelea nitaenda kwa haraka kwa sababu Isaiah 52, Isaiah anaandikia wana wa Juda, this prophet Isaiah, a message from God to the people of Judah who are in captivity. Walikuwa wafungwa, walikuwa wametekwa, walikuwa mateka. And the Bible says in 52 hapo, let's read 1 and 2. Awake, awake. Put on your beautiful garments, O Jerusalem, the holy city. For the uncircumcised and the unclean shall no longer come to you.
Verse 2 ndio nataka. Shake yourself from the dust. Arise, sit down, O Jerusalem. Loose yourself from the bonds of your neck, O captive daughter of Zion. Praise the name of the Lord. Shake yourself from the dust. Bwana Yesu asifiwe. Shake yourself from the dust. Arise and sit down, O Jerusalem. Wacha kukaa kwa mavumbi tena. Jing'ute hiyo mavumbi. Yaani anasema hayo mavumbi yote, all the dust, shake it. Praise the name of the Lord. Ukiona nguo iko na vumbi na unataka kuivaa, na hiyo ndio unataka kuvaa, si tunafanya hivi? We shake it. Even blankets, we shake them. Hiyo dust itoke. So Isaiah is telling the people, you remain in the dust, but now shake off the dust. Dust katika Bible inasimamia sorrow, kuhusunika, kusubuka, kusongwa na mawazo, moyo mzito. Praise the name of the Lord. So God is telling these people, musisononeke tena, musiwe na huzuni tena. There is a time to shake yourself from that. Wanaambiwa take action, arise. Usikae pale kwa vumbi, ondoka, simama. Alafu akaambiwa sit down, O Jerusalem. Saa ile umeketi, ni nini Jerusalem anatakiwa afanye? Loose yourself from the bands of thy neck. Praise the name of the Lord. Isaiah aliona wana wa Juda ni kama walikuwa wamewekwa kamba shingo, walikuwa wameshikwa mateka, walikuwa wanasumbuka, ni kama kuwekwa kamba kwa shingo. So wanaambiwa toa hiyo kamba kwa shingo lako. Hebu angalia vizuri uone, anaambiwa yeye mwenyewe, loose thyself. Wewe mwenyewe ndiye utaloosen. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Zayuni aliyefungwa. Praise the name of the Lord. It's a time, church, we learn to shake off by taking action all the dust we have, the dust of discouragement, the dust of disappointment, the dust of rejection. Praise the name of the Lord. Frustration, harassment. Yale mambo yote tunachukua kwa dunia. Unajua vumbi inatukujia kwa mavazi yetu kutoka kwa barabara zile tunapitia, kule tunafanya kazi. Pengine pale unafanya kazi kuna vumbi nyingi sana hapo inapitia hapo juu ya magari, wasafiri, wanyama. Tukienda katika shughuli za kawaida hapa duniani tunapata vumbi, na ndio tukifika nyumbani tunaoga ile vumbi yote. Mavazi yetu tunayaosha ama tunayavua ile vumbi yote tumeokota duniani katika shughuli za kila siku. Na kiroho ni vile vile. Kuna mambo ingine mengi sana tunaokota huko duniani. Uchungu. Praise the name of the Lord. Our visitors have just shared with us what happened in their family. They are grieving. Praise the name of the Lord. It's not an easy thing. And that grief can be part of that death. Shake it off prayerfully. Ukiamini Mungu ya kwamba atakuponya. Hiyo grief, ujitoe we mwenyewe kwa kumwamini Mungu na kumwambia Mungu umefanya vile umeona inastahili. Praise the name of the Lord. Mambo mengine sio rahisi. Inahitajika nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu kutusaidia kutoka kwa hiyo minyororo ama hizo kamba ambazo zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka sasa kuongea kuhusu in the Bible kuna wasichana watano, na ndio nataka sasa tuongee kuhusu hao wasichana.
Na nimekwambia ujumbe ni kwamba usipofanya kitu, usipopiga hatua, mambo itakaa vile vile. Na ikikaa vile, shida ni hizo nimekutajia. You blame yourself, you blame other people, you lose hope, you abandon faith, mambo haya yote. But there is a very interesting story in the Bible, in the book of Numbers, chapter 27, a very interesting story. And that is a story I would like us to hear now and trust that the Holy Spirit is going to teach us some lessons from that story in the book of Numbers, chapter 27, from verse 1 up to 8. Muturi, unaweza tusomea hiyo, hata kama bado imewekwa pale, wewe tusomee tu, tusomee tusikie. Hawa ni wasichana walihisi ndani yao, we are not going to sit here, tuangalie tu baraka yetu itupite tu. Walikataa, tutaona walikataa namna gani. Tusomee Muturi.
Hesabu 27 mstari wake ni wa kwanza hadi wa 8 yasema, wakati huo wakakaribia huo binti za Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirsa. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania. Wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufuatwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zetu baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za Selofehadi wananena lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Kisha utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo atampa binti yake urithi wake.
Amen. Kwanza tufikishe hapo. Praise the name of the Lord. Hawa wasichana in Numbers chapter 26 kulikuwa na kuhesabu kwa watu katika Israeli. Iliamuliwa watu wahesabiwe, ile kitu inaitwa census. Kulikuwa kunatakikana kujulikane idadi ya watu wale wote ambao wako katika Israeli in preparation ya wakati ule wataingia huko Canaan ili kurithi yale yote Mungu alikuwa ameahidi. So in Numbers 26 verse 33 ni karaini kamoja tu yule mtu ambaye anaitwa Selofehadi. Kameandikwa tu, naye Selofehadi alikuwa na wasichana na majina yao inawekwa hapo. Mambo inaishia hapo. Haiendelei kusema nao hawa wasichana wa Selofehadi wakaolewa sijui nini sijui nini. Mambo inasimamia hapo. Walikuwa watano na hakuna hata mmoja alikuwa ameoa. Apparently they did not have a mother, kwa sababu walipoenda mbele ya Musa na walienda mbele ya viongozi wa Israeli. Na ningetaka ujue hapa, hawakuenda kwa sababu walikuwa orphans. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa sababu wakati majina ilianza kuandikishwa, kama vile kunaendelea huko kwetu nchini, wakati wa census ukifika, watu wanakuja nyumbani kutuhesabu. Kuna kitu waligundua.
Kulikuwa na mpango kwa sababu baba yao hakuwa na mvulana, alikuwa na wasichana peke yake. Ni kama kulikuwa na mpango jina la baba yao liondolewe, lisahaulike, ili kusemekane huyu kwa sababu aliaga, tukiingia huko kugawa shamba ya Canaan, Selofehadi hatagawa kitu, nani atamrithi? Hana mvulana, yeye ni wa wasichana tu. Hawa wasichana wakaitana mkutano, wakasema hapana, tukinyamaza hapa tutachezwa. Praise the name of the Lord. Twaga kwimenyerera handu haha ti hega. Hii shamba ya Canaan hatutapata. Wakasemezana, wakasemezana, wakasema vile tutafanya, tutafanya vile Israeli hakufanyiki. Mwanamke kuonekana mbele ya hema ya makutano. Tutaenda hapo. Si Moses ako huko, si kuhani ako huko, si viongozi wako huko, na the congregation ya Israel wote wako huko. Tutaenda mbele za Musa. So they booked an appointment. Very brave. Praise the name of the Lord. Ngeomba Mungu asaidie our sisters. Be brave. Fight for your rights. Praise the name of the Lord. In the kingdom of God mko na nafasi. Hawa wasichana walishikana wakiwa watano. They went to Moses with one request. Our father died in the wilderness. We don't have a father. Our father was a good man. Kulikuwa na rebellion ama kuasi kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Kora na mwingine alikuwa anaitwa Dathan. Katika ile rebellion Mungu akaangamisha Kora na Dathan na wale wote walikuwa wanawafuata. Lakini hawa wasichana wanasema baba yetu hakuwa kwa hao. Our father was not rebellious. Alikufa tu na dhambi zake. Hivyo ndivyo wanasema. Alikufa tu kivyake na dhambi zake. Alafu akaambia Moses, why should the name of our father be removed from among his family because he had no son? Why should the name of our father be removed? See, hiyo ni boldness. Hiyo ni courage. Hawa ni wasichana ambao wametambua usipofanya kitu, usipochukua hatua, mambo itakaa vile vile na hakuna ambaye utalaumu. Praise the name of the Lord. Nothing will change until you act. These five girls, they believed that. Tukikaa hapa, mambo itaharibika. So they went, they took their request pale inahitajika kwa Moses ye mwenyewe. Then give us a possession among our father's brothers. So Moses brought their case before the Lord. Praise the name of the Lord. Moses hakuwaambia, nyinyi ni wasichana wazuri, ripoti yenu mumeleta kwangu, viongozi wako hapa, mtupatie siku 2, siku 3, tuangalie hiyo mambo yenu, tuone kama mtakuwa warithi. Nyinyi nendeni nyumbani mtulie. When Moses, the servant of God, heard that, he went before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu likaingilia. Moses akajua hapa ni Mungu tu. Wacha nisikie vile Mungu atasema. Mimi sina jawabu. Let me hear what God is going to say. After presenting their case, they went home. Hawa ni wanawake ni sisters wa imani. They went home. They left the issue with Moses. Praise the name of the Lord. Faith is upeane imani yako uweke kwa Mungu, halafu uende zako ukiamini Mungu tu, ukiomba Mungu tu, ukijua ya kwamba umeacha jambo lako pale panastahili. Wasichana wakajua jambo letu liko pale panastahili. Na kama vile tumesomewa, The Lord's answer, it was a command. God told Moses, vile hawa wasichana wanasema ni kweli. They are speaking what is right. They also need to have inheritance. Ya kushangaza ni kwamba wakati Mungu aliambia Moses hawa wasichana uwagawie, Mungu hakusimamia hapo tu, aliweka sheria sasa iwe sheria. Kwa sababu ya hawa wasichana, Mungu akasema, and you shall speak to the children of Israel, saying, if a man dies and has no son, then you shall cause his inheritance to pass to his daughter. Hiyo haikuwa hapo mbeleni, lakini kwa sababu ya hawa wasichana, imani yao ikafanya mpaka katiba ya nchi yao ibadilishwe, iwekwe kipengele hiki za kuonyesha ya kwamba yeyote akiaga, akiwa mwanaume, akiwa baba, hakuwa na wavulana, alikuwa na wasichana peke yao, hao wasichana wapewe mali ya baba yao. Praise the name of the Lord. If you go very fast to the book of Joshua, let's go to the book of Joshua 17. Joshua 17 and verse 3. Joshua 17 and verse 3.
Yoshua 17 mstari wake ni wa 3 yasema, lakini Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase hakuwa na wana waume ila binti, na majina ya hao binti zake walikuwa wakiitwa Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirza.
Mstari wa 4.
Nao wakakaribia mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya Yoshua mwana wa Nuni na mbele ya mashehe, wakasema, Bwana alimwamuru Musa kutupa sisi urithi kati ya ndugu zetu. Basi kwa kuiandama hiyo amri ya Bwana akawapa urithi kati ya ndugu za baba yao.
Amen. Sasa Joshua anagawa sasa mashamba ya huko Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana bado walikuwa hai, Mungu alikuwa bado ameweka hai. Yule ambaye alikuwa ameondoka tu ni Moses. Joshua akaachiwa usukani. Mungu hakuwa amebeba kuhani Eleazar. Eleazar bado alikuweko. Kwa hivyo hawa wasichana wakati walijua beacon zinawekwa sasa, certificate zinapeanwa, mashamba mtu anaonyeshwa shamba lake, walienda mpaka kwa Joshua, wakamwambia Joshua, kumbuka sisi ni wasichana wale wale tu watano, tulikuja mbele ya mtumishi wa Mungu tukasema baba yetu aliaga, tukauliza kwa nini jina lake liondolewe. Musa mtumishi wa Mungu akaenda mbele za Bwana akasema tupewe haki yetu. Sasa tumekuja kwa sababu beacon zinawekwa, certificate zinatolewa, sijui ballot number iko, tunataka sasa haki yetu. What did Joshua did? Praise the name of the Lord. Je, Joshua aliwafukuza? Joshua alibadilisha vile Moses alikuwa amefanya? No. Why? Because it was not by the words of Joshua or Eleazar the priest. It was a command from the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa hapa tunaona katika Joshua wamepokea kile walikuwa wanataka. Praise the name of the Lord. Unless you do something, things may remain the same. Kanisa, ni wakati wa kuamka. It's time to arise. Ukisikia kuna kitu negative, kuna kitu kiko kinyume na wewe, ukijisikia umeanza kuuliza why, why in our family, why in our country, why in our church, Ukianza kujiuliza hiyo why, why? Kwa sababu kwa njia ingine ninaongea kuhusu hilo why. Kwa sababu wasichana wameuliza why. Ukianza kuhisi unajiuliza why, why? Ukiona brother mienendo yake vile anahangaika, sister vile anahangaika kanisani, kazini, nyumbani, biashara, shuleni, ukianza kuwa na hiyo maswali why, why, it is time to take action. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza kukuletea hiyo conviction ya kuwa una question mambo. When you start questioning things, questioning things. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni wa haki, Mungu wetu ni wa ukweli. Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu mwema. Atajibu hizo whys if we go to him by faith. Kuna kitu atatenda tukichukua hatua. Praise the name of the Lord. Kuna maandiko ingine, wacha nimalize na hiyo kwa haraka. And because of time, let us not read. Let me just go quoting. You just write the Second Kings chapter 7 from verse 3 to 8. Second Kings verse 7, 3 to 8. Kuna swali hapo linauliza wale watu wa ukoma, the lepers. They are called the four lepers. Wenye walikuwa wametupwa nje ya mji. Walikuwa wanakaa nje ya mji ili wakufe. Lepers walikuwa wanatupwa huko ili wakufe, mambo yao iishe. Walikuwa wanne. But they asked themselves, one day, it came a time, they asked themselves a question starting with why. They asked themselves, why are we sitting here till we die? Umesikia hilo swali? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Why are we sitting here till we die? Very powerful question. Ukisikia mtu ameuliza hivyo, sasa amejikakamua, ameamua, ameona mambo ikikaa hivi, haifai kukaa hivyo. Why? Wao wanne waliulizana, why sit here? Praise the name of the Lord. Wakasema, if we sit here, we are going to die. If we go to the city, njaa bado iko. Hakuna ripoti ya kwamba Mungu amewakumbuka. Kwa hivyo tukienda huko tutakufa na wao na njaa. Tukikaa hapa tutakufa tu. So what do we do? Wakasema tufanye hivi. Hawa Wasuriata or the Assyrians ambao wamezingira, tutaenda kwao, tujipeane mikononi mwao. Wakituhurumia tuishi, wakiona watuue, Bible inasema si ni kukufa tu. If they spare us, well and good. If they kill us, we die. Praise the name of the Lord. It is either life or death. Hapo ndipo tuweke life or death. Ukisikia mtu amefika hapa pa kuchagua either life or death, huyo ni mtu anataka mambo ibadilike. Praise the name of the Lord. Na verse 5 ya hiyo inasema, they arose at twilight, deciding that they will not sit there any longer. Waliamuka kabla hakuja kucha, ili waende wajipeane mikononi mwa Wasuriata, Syrians. When they started moving, something happened. When they started moving, something happened. A miracle happened. Walipokaribia the camp, of the Syrians, surprisingly hakukuwa na mtu. Wao walikuwa wanadhania kuna mtu, but surprisingly there was no one. Hata wao walishangaa, kwani hawa wako wapi? Kwani hawa maadui wetu wako wapi? You know, these people had not prayed. Si ati walikuwa wameomba Mungu awasaidie. No. When they reached there, they saw no one. Lakini kulikuwa na utajiri mwingi sana, kulikuwa na chakula, chakula kilikuwa tayari, mavazi ilikuwa huko, gold was there, silver was there, everything that was good was there. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoingia huko, kwa sababu ya ile njaa walikuwa nayo, kwanza walianza kukula. They first of all ate. Na ingine wakaweka. Waliposhiba wakaanza kuchukua sasa gold, mali yote, utajiri, wanaenda wanajifichia. The Bible says wakati yule walianza kutembea wakielekea huko, ati Mungu alifanya the enemy, the Syrians, wahisi ni kama kuna magari na farasi inakuja, wakasikia hiyo ni sauti ya jeshi kubwa sana inakuja kuangamiza, wakatoroka. They left the camp. They left everything there. Na hawa watu wa Mungu wakakula na wakapata mali na wakajifichia mali ingine, mpaka wakati ukafika wakasema, hatufanyi vyema, wacha hii maneno tutangazie habari njema hata ndugu zetu wale walikuwa wametufukuza, wale ambao walikuwa wametutega, wacha tuwaambie tu Mungu wetu amefungua njia, Mungu wetu amefungua mlango, chakula ni tele. Praise the name of the Lord. Utajiri uko mwingi. They were good hearted, hata ingawa walikuwa wamefukuzwa. Waliona hawatajifaidi wao wenyewe. God used them to remember the Samaria people kwa sababu kulikuwa na njaa. God used those four lepers. Why did it happen? It is because four people said, why do we sit here until we die? Praise the name of the Lord. Wakatenda kitendo, wakapiga hatua. Mpendwa, nikimalizia ujumbe wangu, lazima kama wana wa Mungu, as believers in God, as believers in Christ, it is good to take action by praying to God, by believing our God, by claiming his promises. The Bible is full of promises. The general promises of God in the Bible. By obeying his voice. Wale wanatii sauti yake, mambo yao inabadilika. Exercising faith. Bwana Yesu asifiwe. You will not get anything unless you go after it. God will not force anything on you. God will not force anything on you. Praise the name of the Lord. Go for what you want. Prayerfully. Believe in God. Usiende peke yako, uende na Mungu. Kwa sababu kuna wengine ambao wameenda peke yao. Wakijaribu kubadilisha mambo, usibadilishe mambo na nguvu zako. Usiende kwa kuona. Go by faith. Praise the name of the Lord. Ni wengi sana wanalia siku hizi kwa sababu ya kuongozwa na macho vile wanaona, badala ya kuongozwa na imani. Tuweke imani katika Mungu. Joshua alipigana mpaka maadui wakaangamizwa wote, Akapeana mashamba, na tujue ya kwamba pia wakati tunasema mambo ibadilike katika maisha yetu, tuchunge ya kwamba tunamletea Mungu wetu utukufu. Praise the name of the Lord. Our four lepers, God was glorified when they decided to let the others come and share in what God has provided. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tuliambiwa ibada ikianza, why are you downcast, O my soul? Huyo ni mtu ambaye ameketi, moyo wake unasumbuka, amehisi sasa lazima aulize swali. Why are you downcast, O my soul? Kwa nini unasumbuka moyo wangu? Ye mwenyewe akajijibu, put your hope in God. Put your hope in God. Usiendelee tu kukaa hapo. Yes, kulia ni sawa. Sharing what you are going through is okay, but with the right people. But the most important thing is the action that you will take. There are so many illustrations in the Bible ya watu ambao hawakukubali kukaa pale, walisema nitachukua hatua. Go and read about the Shunammite woman. Yule mwenye Elisha, the servant of God, alikuwa anakaa kwake, the Shunammite. Mujiza ukatendeka. Shunammite akawa na mvulana, mtoto mvulana. Yule mtoto mvulana alipeana kwa hiyo familia, alikuwa baraka katika hiyo familia. Lakini siku moja mtoto akafuata baba yake na wafanyikazi wakienda kukata ngano, kuvuna ngano. Wakiwa huko, mtoto akashikwa na shida ya kichwa. Kichwa kikaanza kuuma. Mtoto akaanza kulia. What did the father do? Kwa sababu baba ndiye alikuwa na wafanyikazi. What the father did? Naona ni kama a very irresponsible father. Praise the name of the Lord. Baba alisema, chukueni huyu mtoto, mfanyikazi, chukua huyu mtoto pelekea mama yake. Mimi sitafunga kazi kwa sababu mtoto anaumwa na kichwa, kwa sababu mtoto analia. Peleka yeye kwa mama yake. Ni atwarirwo nyina. Oh, wa baba, Bwana atusaidie. Wazee, Bwana atusaidie. Sijasikia imani ya wazee. Praise the name of the Lord. Yaani huwezi funga kazi, uambie wafanyikazi muendelee, mnaona mtoto amepata shida, wacha kwanza nikimbie nyumbani, nione hali yake, nitarudi. Ni mfanyikazi tu. Mtoto alipopelekwa nyumbani na akaenda akapetua mama yake, the Bible says alikaa kwa miguu ya mama hapa. Mama alimshika, akakaa na yeye, akakaa na yeye masaa mengi, masaa mengi, mpaka mtoto akaaga. Alipoaga, huyu mama hakupiga duru kijiji chote wakuje. No. Alichukua mwili wake tu akapeleka kwa kitanda cha Elisha, mtumishi wa Mungu. Pale alikuwa analala. Alipofanya hivyo, kaenda huko kwa mzee anafanya kazi. Means of transport. Ningependa kwenda kuona mtumishi wa Mungu. Nataka punda. Niende huko. Na nipewe msaidizi mmoja tuende na yeye. Mzee anamuuliza, is there anything wrong? Mama akasema, no, it is well. It is well. It is well.
It is well with my soul. Bwana asifiwe. Mama alisema it is well. Kuna shida. These are the people who want to take action mpaka mambo ibadilike. So akachukua barabara akielekea huko, nakutana na jamaa anaitwa Gehazi. Ni nini? Huu si wakati wa kuja kuona mtumishi. Na kwa sababu mama alikuwa anajua hataki mambo ya Gehazi, kuna kule amelega, anampuuza. Wakati Gehazi alienda kuambia mtumishi, yule mama rafiki yetu ako hapa na ni kama ako na shida, ni kama ako na huzuni, mwambie akuje. Alipokuja na Gehazi alikuwa tu hapo karibu, Elisha kuuliza, is anything wrong? The woman said, it is well. Kwa sababu Gehazi alikuwa hapo. Lakini walipoenda privately with Elisha, the woman started pouring out her heart. Who told you, man of God, that I wanted a boy? Who told you? Wewe ndiye ulisema nitapata mtoto mvulana. Mimi sikuwa, hata nilikwambia unanidanganya. No ndakwĩrĩte tiga kũnjiganania. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nimekuambia staki. Sasa angalia. Nimekaa na yeye sasa amechukuliwa. Elisha the man of God called Gehazi. Anamwambia achukue kijiti waende na huyu mama. The woman said no, siendi na huyu. Wewe ndiye nataka. Twende na wewe. So when they went, to cut the whole long story short, a miracle happened. Praise the name of the Lord. The boy revived. The boy came back to life. Bwana Yesu asifiwe. If this woman did not take that action, kazi ya mzee ingekuwa gani? Kazi ya mzee ingekuwa tu kuita kamati. Our brother Musira. Mzee angesema nimepatwa na hii na hii na hii, tutengeneze kamati, tuandae nini? Tuandae mazishi. Mzee angefanya hivyo. But the woman, a woman of faith, a woman who knows what she wants from her God, from the servants of God, could not allow that. Praise the name of the Lord. And that is why she did not break the news to the husband, what has happened, until she goes to the man of God. And men of God are men of faith. They carry the power of God. Praise the name of the Lord. If the woman did not take a step, things could not have changed. What would have happened is a nice burial. But now the woman was celebrating. Sasa mzee anapokea ripoti ya mambo yote, saa ile mambo imetendeka. Mzee aramenya kurwaritwo, nĩamenyire, alijua mambo ya ugonjwa, hakuwa amejua mambo ya kifo, hata ya kufufuliwa hakuwa anajua. Yeye ako na shughuli zake huko kwa shamba. Ninasema nini kanisa? Nothing will change until we decide to act. Praise the name of the Lord. Our God is faithful. Our God is able. Is there anything too hard for the Lord? There is nothing impossible with our God if we put our faith in Him. He cares for us. He loves us. We are His children. Praise the name of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu. Praise team, what a friend we have in Jesus.
Alafu tuombe. Tusimame kwa miguu yetu. Kama uko na wimbo huo kwa simu yako, what a friend you have in Jesus.
What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere?
We should never
be discouraged. Take it to the Lord in
prayer.
Can we find a friend so
faithful who will all our sorrows
share?
Jesus knows our every
weakness.
Take it to the Lord in prayer.
Are we weak laden, covered with a
and heavy load of care? Is Jesus still our
refuge? Take it to the Lord in
prayer. Just go before the Lord. Just go before the Lord. Worship Him because of today's message. Let's give all the glory to God. Tell God thank you. Worship the Lord from the depth of your heart. Tell Jesus thank you because He died for us. Tell Jesus thank you because He took the step. He took the prize. He is our faithful friend. He is our faithful Lord. Just worship the Lord Jesus this afternoon. Tell Him how you love Him. Oh, you care for us, oh Jesus. We worship you, our Lord. You have asked us to bring all our cares, all our loads, all our temptations, all our trials to you, oh Lord. You have taught us, Lord, that nothing will change, O God, in our lives if we do not act, O God, and come to you. You are our burden bearer, O Lord. We worship you, twakuabudu, twasema ni asante, twasema ni asante Mungu wetu. Adhuhuri ya leo, wewe ni Bwana wa maisha yetu. Tunakuabudu, tunakushukuru, tunasema ni asante, uinuliwe na uabudiwe Bwana. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa sababu wewe huongea nasi, kwa sababu unajua mahitaji yetu, unajua njia zetu na mienendo yetu yote Bwana, na ndiposa huwe unanena ili uturejeshe katika njia zako.
Tazama Bwana, umeongea na nafsi zetu siku hii ya leo. Umetuambia Bwana tuwe wepesi wa kukimbia kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili hali na mambo ikabadilike, yale ambayo yanatusonga, yale ambayo yanatutatiza. Umesema Bwana tusikubali kukaa Bwana na matatizo yetu, kukaa na mizigo yetu, kukaa na lawama zetu. Umetuambia Bwana kupitia kwa neno lako tuwe wepesi wa kuja kwako kutenda kitendo Bwana, ili mambo yakabadilike. Umetufundisha na hawa wasichana watano ambao waliamua ya kwamba lazima wawe warithi, na walipoenda mbele ya mtumishi wako uliingilia kati Bwana, kama vile uliingilia kati wakati wa wasichana hao, ingilia kati Bwana kwa wateule hao wako wamesimama mbele zako, kwa mambo yote ambao wanapitia, kule wamesongwa, kule wamenyimwa haki yao, nyumbani Bwana, kazini Bwana, hata Bwana katika familia, katika jamii, katika shule Bwana, taasisi zingine za elimu, pale watu wako wote Bwana wamenyimwa haki yao, warejeshe katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuwa na ujasiri, tusaidie kuwa na imani ambayo Bwana wa rehema inafanya hata yale mambo ambayo yamekufa yakafufuke katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini. Kasima likasema amen, amen.